Siku moja baada ya wafanyabiashara zaidi ya 800 kuandamana hadi ofisi za CCM Lumumba, leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amekutana na kufanya mazungumzo na wafanyabiashara hao. Hatua hiyo inatokana na madai ya wafanyabiashara hao ya kwamba majina yao hayapo kwenye orodha ya watakaorejea katika soko la Kariakoo, Dar es Salaam. Mimi natumika na bana, hizi ni ripoti zaidi.
Tumepata hoja nyingi, lakini binadamu yoyote chakula cha akili yake ni taarifa. Kilichotufikisha leo hapa ni sisi kukosa taarifa. Kwanza tukushukuru kwa mara ya kwanza tumeweza kuzungumza na wewe kwenye umma huu. Wafanyabiashara wa Kariakoo wako aina tofauti. Kuna watu tumetoka pale hatuna kitu chochote, tumeunguliwa kabisa kwa 100%. Kuna watu wameondoka pale, mkuu wa mkoa, na vifaa vao na mitaji yao wamepisha ujenzi. Huwezi kumfananisha na mtu aliyeondoka pale akiwa na nguo zake, hana hata document. Leo ukienda kwenye uhakiki unaambiwa leta document. Hivi mimi niliounguliwa document nazitoa wapi? Na ofisi yangu ilikuwa pale Kariakoo. Ndipo nilikuwa nahifadhi vifaa vangu vote. Vote vimeungua. Ukirudi kwenye majina ya uhakiki, kweli tumeambiwa tutapata duka moja, lakini kuhakikishia hiyo taarifa kuna watu bado wana maduka zaidi ya 4 au 5 ndio walioleta sintofahamu. Tusipoelezana ukweli, hii taharuki itaendelea kuwepo. Kwa maana mimi nilikuwa na matatu, leo nina moja. Mwenzangu alikuwa na matano, leo bado ana matano. Kama tunakwenda kwenye uhalisia huo, tuende kwenye uhalisia wa kila mtu mmoja kuwa na duka moja. Tumetangulia kusema tunajuana. Hata jana nilisema wafanyabiashara tunaishi kama wanafunzi, asubuhi mpaka jioni, asubuhi mpaka jioni tunajuana. Na kama tunajuana, leo ukiniambia tuwataje watu wanaopangisha maduka tunawajua. Ukituambia tuwaambie wamiliki wa maduka tunawajua. Kwa hiyo tunajuana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Na kama tunajuana, rai yangu tunaomba hata kama basi tutafanyia uhakiki mwingine tushirikishwe. Viongozi wa vitengo tuko hapa. Kumekuwa na sintofahamu ya viongozi, lakini kila kitengo kina viongozi wake. Ikiwezekana basi kupitia hao viongozi wa vitengo waje na leja buku ya watu wao wanaowajua walikuwa sokoni, wanafahamika. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hao watu wote tulioko hapa ukiniambia nikutajie, sitakutajia chini ya watu 200 nao wafahamu mimi. Mwenzangu atakutajia 200, 200, wote tunajuana. Lakini ukiambia kamati ya uhakiki ikahakiki, itahakiki kupitia taarifa ambayo itapokea kwa masoko, na itahakiki taarifa ambayo wameona kwa perception zao wao kwamba hili linafaa. Huenda jina langu mimi ni Emmanuel Christopher Mbise, au Mbise wako 10, ni kaka, ni dada, ni mdogo, ni nani, wote ni Mbise.
Jamani, alichozungumza Bwana Emmanuel Mbise tumekielewa. Ameongea madini kwamba mzee wa Kariakoo kwamba hata kwenye hiyo taarifa iliyoruka kuna watu wana maduka matano. Na mimi nataka niwaambieni ukweli. Yaani mkienda kwa ukweli nitapenda sana. Yaani mkienda kwa ukweli, mimi hakuna kitu ninaumia. Kama mtu anapanga kwa shilingi 100,000, halafu anatokea mtu wa katikati anampangisha kwa 800,000, wakati huyu huyu alikuwa na uwezo wa kusainishwa mkataba na akalipa 300,000. Si sasa hali hiyo ndiyo ambayo iliibua uhakiki. Na ndio maana nasema tunaweza tusiwe perfect sana, lakini angalau kwa namna fulani hata nyinyi huku mlioko huku Kuna watu wakikaa watasema, si mnaelewa eh? Wanasema pale nimeka. Na jambo jingine ambalo nataka ninyi muondoke nalo hapa ni kwamba kuna vitu na utaratibu mwingi wa soko la Kariakoo uliokuwepo zamani hautakuwepo tena sasa. Hilo ondokeni nalo kwa kujiamini kabisa. Mimi ndiye mkuu wa mkoa ambaye napeleka taarifa kwa Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sasa, katibu tawala wa mkoa uko hapa, ile timu iko hapa, wewe wa masoko uko hapa. Sasa kazi hii kwa hao wengine waliobaki nataka uhakiki ukimbie tena. Na katika kukimbia tena, tutawaongeza wachache wanaotoka kwenye jumuiya ya wafanyabiashara. Lakini kama alivyosema ndugu yangu hapa aliyetoka kuongea, anasema mimi sikuwa na nyaraka yoyote kwa sababu kila kitu kiliungua kwenye nini. Sasa kila mmoja akisema hivyo, maana yake ni kwamba wala msijali. Unajua wewe kwa sababu uko huko upande wa wafanyabiashara na mimi niko upande wa uongozi. Mimi ndiye niliyekuwa napewa hela kusimamia soko na mimi ndiye niliyekuwa naambiwa hakikisha anaingia mfanyabiashara wa 1 2 3. Mimi ndiye niliyesimamia soko. Yaani kwa lugha nyepesi, kama nilivyoanza awali, serikali ingesema haina hela wala msingekuwa hapa. Bado lingekuwa ni gofu. Hilo ndio muelewe la kwanza. Kwa na mimi nina masharti yangu na wewe una utaratibu wako. Mimi kwenye nyumba mpya niliyoipaka rangi na kuweka tiles na kuweka feni, lazima ihakikisha anayeingia haingii ovyo ovyo. Na mimi lazima nihakiki vizuri. Kwa hiyo tunachopishana hapa ni kwamba wewe jina lako naliona kama halimo, huyu jina lako naliona kama limo. Hapa kilichotukutanisha ni namna gani jina lako liweze kutikiwa kwamba umo. Si mnanielewa? Tujipe muda gani? Tujipe mwezi, sio? Soko linafunguliwa mwezi wa mfunguaji wa soko ni Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais anapata taarifa kutoka kwa mkuu wa nani? Na hawezi kufungua soko kukiwa kuna makelele. Lazima ataniagiza tena nifute makelele ili soko lifunguliwe. Si kama mmenielewa mpaka hapo? Sasa sikilizeni. Hapa nimeona vizingizio wengine, mara tulikuwa mkoani, mara tulikuwa huku. Hebu niwaombe sana. Hapa kuna timu za kutoka TAKUKURU, kuna timu za kutoka usalama wa taifa, kuna timu za kutoka jeshi la polisi, kuna timu za investigation zingine ambazo ni vyombo vya kiserikali. Naomba niwathibitishie kwamba mtu yoyote atakayeleta janja janja kwenye hili swala, kila mmoja ataubeba mzigo wake. Naomba nirudie upya. Mimi mwenzenu ni mtu napenda kucheka, ila nabadilika haraka sana. Kama mtu mmoja ndani yenu hatajua umuhimu wa tunachokifanya. Hiki tunachokifanya, mimi kwenda kwenye baadhi ya masoko. Nimekwenda soko la ndizi pale, wale wazee pale madalali wakanishtaki mahakamani, lakini kawaambia mmeiba sana kwa muda mrefu, msibishane na mimi. Kwa lugha nyepesi, ningeliweza hata kuwaumiza vizuri sana, lakini huwa naacha muda wa kujifunza. Kesho Jumamosi nakwenda simu 2000 ambako walifunga barabara.
Wanasema hatutaki mambo haya kufanyika. Kesho nitakwenda tena kuwasikiliza. Lakini kama hutaki, moja la yale yale eneo la nani? Je, kama una jambo lazima ufunge barabara? Tunaarifiana mkuu wa mkoa, sisi tunataka liwe moja, iwe moja mbili. Na mimi nasema okay, kwa namna hii ninavyoona ili kweli iko sawa. Kwa hiyo naombeni sana. Na nyakati kama hizi zina pepo wa kisiasa. Mtakuja kukamuliana ndimu za kisiasa, haya madai yenu yote mazuri na mema yatageuka kuwa uwanja. Yakijipindua kuwa uwanja wa kisiasa, nataka niwathibitishie, kosa tena wote. Naomba niwaeleze vizuri sana. Na hata kwa Mheshimiwa Rais, hata angekuja hapa Mheshimiwa, nitaeleza vizuri sana kwamba Kariakoo sio uwanja wa kisiasa. Wapo baadhi ya viongozi huwa wanapenda kutafuta sifa kuelekea kwenye makundi kama haya. Mjue kwamba kila mmoja hapa amekuja kivyake. Alikuwa anafanya biashara kivyake, alipata hasara kivyake, anadaiwa benki kivyake, atarudisha mtaji wake kivyake. Uongozi tunaunda ni ule kusaidiana kuwa na mawasiliano ya pamoja kuhusu jambo, lakini hakunaga uongozi wa kimitaji. Kila mmoja anakwenda zake benki anafanya hivi. Na ndio maana wewe ambaye hujahusika na michezo hiyo huwezi kuelewa anachokizungumza. Lakini nikiwachukulieni mafomu haya na nikiwaita hapa nikawabana mbele yenu, watasema kila kitu. Na hii ni serikali na mtu moja moja kumuuliza. Na mtu akichukuliwa hapa hawezi kueleza. Kwa hiyo ili tukujue wewe ni nani, tumeshahoji watu zaidi ya 10. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba tumeanza safari ya uhakiki tena kwa lengo la kupata orodha kubwa ya wafanyabiashara waliokuwepo kwenye soko la zamani la Kariakoo. Na katika soko lile, taarifa zingine ambazo nawapeni, kutakuwa kuna wengine tena, kwa sababu kodi ya soko lile, kwa mfano soko la zamani lilowekewa frame zake, frame haitakuwa shilingi 300,000 au 200,000. Bei ya frame itakuwa ni sawa sawa na mazingira yote zilizoko Kariakoo. Naomba niwaambieni ukweli, wala sio utani. Hii mambo ya bei mtakuja kuambiwa, lakini naomba niwaambieni ndio ukweli wenyewe. Yaani kwa lugha nyepesi, awamu ya pili mtakuja kwa ajili ya tena kumwomba mkuu wa mkoa kuhusu nini? Kuhusu gharama. Na wenzenu wengine watakuwa wametega macho ufeli aingie. Kwa hiyo ukishatolewa utaratibu, tutatoa siku kwamba wiki ya kwanza, labda ya pili, ya tatu, kulingana na watakavyoeleza, tuwe tumekwisha lipa. Kwa nini? Tumesema soko lile kwa kuwa limetumia fedha nyingi, fedha zile lazima zirudi. Ni kama mikopo mingine. Zitarudije kama tutakwenda kwenye utaratibu wa 10,000 10,000? Manake haliwezi kurudi. Kwa hiyo nimeona nianze kwa kuwapa kapicha. Lakini pia vizimba vimeongezeka maradufu kwa vilivyokuwepo awali. Lile soko lote jipya kutoka floor ya chini kabisa, si ndio, kwenda huko juu ni vizimba vitupu. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna wafanyabiashara wa vizimba 20, nachukulia mfano, maana yake kwa hili soko jipya watakuwa zaidi ya 100, kwa maana kwamba vimeongezeka zaidi. Nako utaratibu utawekwa vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, kuna mambo karibu matatu. Kuna zile frame ambazo zimetengenezwa kabisa, zitakuwa na utaratibu wake kwa square meter tu gani. Lakini mbili, kuna kuzunguka unapopandisha ngazi, kuna vigoli vitawekwa vilivyokuwa nje zamani, sasa vitakuwa ndani, havitakuwa nje, kwa sababu sura na taswira ya soko la Kariakoo inapaswa pia kuwa nadhifu, na ndio maana tunajenga fence.
Kwa hiyo nawaomba sana tusikilize, tujenge tabia ya kusikiliza. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema na yeye atawasikiliza. Kwa hiyo mimi ni matarajio yangu hizi tabia binafsi za kila mtu hazitajitokeza. Narudia, Tujenge utamaduni wa tabia ya kusikiliza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza ya kwake na kamati itaeleza ya kwake, na wao watawasikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi salamu zangu ni hizo. Ninaendelea kuamini kungekuwa hakuna usalama wasingefika hapa, na naamini kwamba tutatoka salama. Naomba kuwasilisha.